Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza jinsi ya kutumia application ya PowerPoint, na video hii ya leo nitakwenda kufahamisha vitu viwili, ambapo kitu cha kwanza ni text direction katika table yetu, jinsi ya kuziweka text zako ama data zako ambazo zina display katika table zikae katika direction gani, lakini pia jinsi ya kuweza kuweka row na column ziwe distributed equal ama even tunasema, okay. So moja kwa moja acha tuanze na hiki kitu cha kwanza ambacho ni text direction. So tayari upo na text zako katika table kama hivi ya kwangu unavyoona. Just select, kwa mfano ndio unahitaji kuweza kuweka direction fulani katika maandishi yako ya display hivi, ya display horizontally ama vertical hivyo. Kwa hiyo uta select yale maandishi yako, then utakuja katika tab ya layout. Katika tab ya layout kuna sehemu hii ya alignment ambapo utakuta na hiyo features ya text direction. So utakapo click hapa utaweza kuletewa hizo text direction ambazo unaweza kuzitumia, lakini the way inavyojieleza hapa inakuwa ina change orientation ya maandishi ikiwa katika vertical ama stacked ama ita rotate katika ile desired direction. So ukiklik hapa nashuka choice hizi takriban 4. So utachagua sasa hivi ipo katika horizontal ambayo ina display hapo kama unavyoona katika table yangu, lakini kuna rotate all text katika degrees ama angle ya 90 kama hivi ambavyo unaona maandishi yalivyo rotate, lakini pia katika 270 yata display hivi. So pia kuna hii stacked kama hivi ambavyo unaona. So sometime itatokea pengine unahitaji kuweka style fulani, unaweza kutumia hii text direction kama unahisi inaweza kufit katika sehemu hiyo, na ukaweza kuweka kama katika text rotate katika degrees ama angle ya 90, basi unaweza kufanya hivyo. So hiyo ni text direction, unaweza kupractice na ukaona the way inavyoleta effect. So ukiachilia text direction, tupo na kipengele kingine ambacho tunahitaji kukiangalia leo ambacho ni jinsi ya kuweza kuweka row zako na column zako ziwe distributed equal. Okay, kama unavyoona hapa table yangu kwa sasa, ukiangalia row hii ya pili ni pana, I mean ni kubwa kuliko hii row ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini pia ukiangalia column hii ya kwanza ipo ndogo, lakini column ya pili hapa ambayo ni ya kati ni pana sana, ni kubwa. Lakini column ya tatu ni ndogo kidogo, inataka kuendana na hii ya kwanza. Sasa hizi hazipo sawa. Kama unahitaji kuziweka ziwe sawa column zako na row zako, unaweza kutumia hiyo row ama column even distribution. So moja kwa moja select table yako, then njoo zako katika layout tab, kisha utakuja hapo utakuta kuna distribute rows na kuna distribute column. So itategemea unahitaji kudistribute rows ama column. Na ukiweka tu kasi inakwambia distribute the height of the selected rows equal between them. Kwa unaweka usawa baina ya hizo rows zako ziweze kudisplay. Kwa mfano nikiklik hapa katika distribute rows, angalia table yangu then itakavyoweza kuweka rows zetu zikawa katika equal level, okay? So distributed rows kama unavyoona zote rows zangu sasa hivi katika table yangu zipo sawa. Lakini pia column hizi kama unavyoona column hii ya pili ni pana sana, ni kubwa tofauti na hizi mbili pembeni. So ili kuweza kuzifanya ziwe equal, nazo just select table yako, njoo katika distribute columns, na tayari boom, imeshakuwa equal both hizo nini zako column, I mean katika table yako. So unaweza kutumia njia hizi ukaweza kuweka table yako ikawa na muonekano mzuri. Baada ya kuweza kuziedit mara kwa mara inakuwa inapoteza ule muonekano wa table yako, lakini simple way ya kuweza kuzirudisha zikawa na same level equal cells, basi unaweza kufanya kwa kupitia njia hii na kuweza kudistribute row zako na vile vile kudistribute column zako. So height ni hii hapa inachukua kila cells, lakini width inachukua kila cells hii hapa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kudistribute rows and columns katika even distribution. Kwa leo sina la ziada, tuishie hapa. Kama una maswali yoyote, kama kuna sehemu hujanielewa, pengine hujanifahamu, kipengele hicho kina muhimu gani na kinatumika wapi hasa, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na nikaweza kujibu huko. Na usikose kufuatilia mafunzo haya, usikose video itakayofuata. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube kama bado hujasubscribe, bila kusahau kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tu ninapo upload video katika YouTube channel yangu.
Asante sana, tukutane wakati mwingine.